Katika kaunti hiyo ya Baringo. Tusonge mbele. Siasa za humu nchini zilishuhudia mabadiliko kati ya mwaka wa 2018 na 2022 ambapo taifa halikuwa na upinzani baada ya kinara wa upinzani Raila Odinga na rais mstaafu Uhuru Kenyatta kufanya salamu za heri maarufu handshake. Hata hivyo, kuanzia mwaka huu baada ya serikali ya Kenya Kwanza kutoa uongozi, Raila amevalia tena sura yake ya zamani ya upinzani hasa baada ya kushindwa kwenye uchaguzi uliopita. Mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa David Muthoka anaangazia mabadiliko hayo ya kisiasa ya Raila Odinga.
Kwenye kinyang'anyiro cha urais cha Machi mwaka 2023, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alimwonyesha kivumbi debeni kinara wa CORD wakati huo Raila Odinga na kuwa rais wa nne wa Kenya. Raila aliyeibuka wa pili kwenye kivumbi hicho cha Ikulu hakuwa na budi kuwa upande wa upinzani alikoendelea kunolea makali yake ya kisiasa. Kwenye muhula wa kwanza wa Uhuru, Raila aliyavalia magwanda ya upinzani visawasawa. Mara kwa mara alifichua sakata mbalimbali kwenye serikali ya Uhuru pamoja na kuongoza maandamano dhidi ya serikali ya wakati huo.
I, Uhuru Kenyatta.
Uchaguzi uliofuata wa mwaka 2017, Uhuru alishinda tena, ikiwa na maana Raila alisalia upinzani.
I, Raila Amolo Odinga,
Katika miezi iliyofuata uchaguzi huo, upinzani ulitoa kucha zake zote dhidi ya serikali. Maandamano yalifanyika katika sehemu mbalimbali nchini, kilele chake kikiwa hafla hii ya kumwapisha Raila kama rais wa raia kinyume cha sheria.
so help me God.
Ila moto huu wa upinzani uliwaka kwa miezi michache tu. Machi mwaka 2018, Raila na Uhuru walishuka kwa pamoja vidato vya ofisi ya rais katika jumba la Harambee na kutangazia taifa kuwa walikuwa wamezika tofauti zao na kwamba watashirikiana kuongoza taifa. Wengi ikiwemo wandani wa wawili hawa hawakutarajia hatua hiyo inayofahamika kama handshake, yaani salamu za heri.
This marks a new beginning for our country, a beginning in which we hope that we shall march together as Kenyans.
And we say that the divide ends here, beginning the process of building the bridge that binds Kenya together.
Usuhuba huu uliendelea hadi Uhuru akamaliza muhula wake mwezi Agosti mwaka 2022. Isitoshe, serikali iliunga mkono Raila kwenye siasa za urithi wa Uhuru na wala sio naibu wake William Ruto aliyekuwa akishindana na Raila. Uhuru na Ruto walikuwa wamewacha kuonana ana kwa ana kiasi cha Ruto kugeuzwa kuwa sura ya upinzani ndani ya serikali.
Kazi yake ni kupiga mdomo, na yeye mwenyewe yako ndani ya serikali, hawezi kuja kukuambia eh? Anajaribu kusema ukiona barabara ni yeye, ukiona njaa ni mwingine. Kwani serikali ni mbili?
Na mimi nataka nimwambie rais, wacha kuniletea maneno my friend. Wewe sukuma candidate yako bwana Kitendawili, unaniongelea nini?
Uchaguzi ulipofanyika, Raila alishindwa tena na rais mpya Ruto akapuuzilia mbali uwezekano wowote wa handisheki nyingine na upinzani.
Our position is that we should never be in the position that this country was put by the handshake, where there is no distinction between government and the opposition.
Raila aliyekuwa na umri wa miaka 77 wakati wa uchaguzi huo na aliyekuwa sasa amekosa kuingia ikulu mara tano, alikabiliwa na msukumo wa kustaafu siasani, ila Raila aliyehisi kuwa hakufaa kushindwa hakustaafu. Miezi michache baada ya Ruto kuingia ikulu, upinzani ulianzisha mikutano ya kisiasa dhidi ya serikali mpya ya Ruto kulalamikia gharama ya juu ya maisha.
At a time like this, silence would be a betrayal to the country. Silence would be treason. We cannot be a nation of people who, having eyes, refuse to see.
Machi mwaka huu, upinzani ulibadili mbinu na badala ya mikutano ukaanzisha maandamano dhidi ya serikali ya Rais Ruto. Maandamano yalichacha kwa wiki kadhaa hadi pale Rais Ruto alipoalika upinzani kwenye meza ya majadiliano.
I have carefully listened to the issues raised by my friend, the Honorable Raila Odinga. In times like this, it is not about who is right or who is wrong.
In view of the foregoing, we stand down our demonstrations for Monday, that is tomorrow.
Ila mwezi mmoja baada ya waandamanaji kuondoka barabarani ili kuipa serikali na upinzani fursa ya kusikizana, upinzani uliagiza maandamano mengine. Mazungumzo yalikuwa yamegonga mwamba. Hatma ya mazungumzo ikiwa haijulikani, awamu ya tatu ya maandamano iling'oa nanga Julai. Makumi ya waandamanaji katika sehemu mbalimbali nchini walipoteza maisha yao, wengine wakajeruhiwa na mali kuharibiwa. Hatimaye upinzani ulisitisha maandamano yake baada ya Rais Ruto na Raila kukutana ana kwa ana jijini Mombasa tarehe 29 Julai.
Niliongea na kiongozi wa upinzani na viongozi wa upinzani na nikawaambia ya kwamba sisi ni nchi ya demokrasia.
Wawili hawa walikubali kurejea kwenye meza ya majadiliano kwa mara nyingine. Mara hii majadiliano yalifua dafu na ripoti ya kamati ya mazungumzo ya uwiano ikatolewa mwishoni mwa Novemba. Rais Ruto aliunga mkono ripoti nzima.
All the recommendations they have made, they are practical. We are going to work on those recommendations to reduce in areas they have recommended, to do whatever they have recommended in parliament. Those that belong to the executive, I will make sure that we execute.
Raila naye alitaja tu kama mwanzo mzuri, ila akasema haijakamilika kwa kukosa kutaja ni vipi gharama ya juu ya maisha ingepunguzwa.
The document the team has come up with is ultimately imperfect and unfinished, but it is a good beginning.
Viongozi wengine wa upinzani akiwemo Eugene Wamalwa, Martha Karua na Jeremiah Kioni nao waliapa kuipinga iwapo itaelekezwa kwenye kura ya maoni.
So to Azimio, we had already agreed that three issues were deal breakers.
Ofisi ya Prime Cabinet Secretary, ofisi ya upinzani, hizo ofisi zitasaidia maisha yenu yarudi chini kweli?
Na huku ripoti hiyo ikitarajiwa kuelekea bungeni kwanza kujadiliwa, Raila hivi karibuni ametishia kuitisha awamu nyingine ya maandamano iwapo suala la gharama ya juu ya maisha halitaangaziwa ipasavyo.
Zakayo, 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 shuka, wananchi wanaumia. Tulisema ati mwaka jana tulisema punda imechoka, sasa tunasema punda imeanguka.
Msimamo huu wa Raila ukiwa ishara tosha kuwa kinara huyo wa upinzani ana kila nia ya kuzidi kupinga serikali na ujumbe kwa Rais Ruto kuwa Raila wa zamani amerejea. David Muthoka, KTN News, Nairobi.